Alikuwa anacheza namba 2 katika timu ambayo alotoka Shadrack Boka pamoja na Valentino Noma, ndio namba 2 wao wamemchukua naye wanaye. Kwa hiyo wana wachezaji bora. Kwa hiyo leo tumepata kipimo sahihi kuelekea katika mechi yetu ya mashindano na.
Una mashaka na Manula kwenye mechi ya dabi?
Sina mashaka, ni golikipa wetu.
Kwa nini asiwepo?
Wanacheza wengine.
Kwa nini sasa?
Ukishafungwa 5 huwezi kutumika tena. Labda baadaye mbele.
Umesema kwamba ni hiki ndio kipimo sahihi cha Simba Sports Club pia kuelekea shirikisho. Unafikiri kwamba Simba hii ambayo imecheza kwa leo ni kama rotation ya baadhi ya wachezaji wengine hawapo na hawa wachezaji wapo, ni kama kikosi cha pili. Kwa kuwa unafikiri kwamba hata mkiingia kwenye shirikisho hii Simba kwenye hii rotation inaweza kufika mafanikio?
Inafika mafanikio, timu ina wachezaji 30. Kwa hiyo akitoka wawili watatu sio kwamba timu inatakiwa ipotee. Na wenyewe mfano bora umeuona leo. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo ndo maana ya neno timu bora, kwa sababu timu yote ni under 25. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kila mchezaji atakayetumika anatakiwa afanye kazi, aipambanie timu, na ndio kitu kilichoonekana leo. Na ndio maana tulishazungumza kwamba kuondoka kwa baadhi ya wachezaji kwenye timu sio kwamba timu ifanye nini. Hebu twende kule upande wa pili, hebu ondoa Aziz Ki, ondoa Pacome, ondoa Max Nzengeli, alafu ione timu itakuwaje.
Jimmy, kuna kitu huwa kinaitwa experience kutokana na umri wa vijana wengi wa Simba. Timu nzima asilimia kubwa inaundwa na vijana. Kuelekea michuano ya kimataifa sasa, ukiwaangalia vijana, unahisi labda issue ya experience inaweza kuwa ni tatizo kwenye timu?
Turudi kwenye timu ya taifa ya Spain, kuna watu wakubwa wameachwa pale, akachukuliwa mtoto ule. Watoto wadogo pale kama wanne watano hivi. Mmoja ana miaka 16, mwingine 17, mwingine ana miaka 19. Lakini bingwa wa Euro alikuwa nani?
Spain.
Si alikuwa Spain? Walicheza finali na nani? Si timu ya taifa ya Uingereza. Kuna wachezaji ambao wana experience kubwa kama kuliko wachezaji wa Uingereza. Lakini kwa nini wamefungwa? Mpira sasa hivi unahitaji vitu vitatu: commitment, space and time. At what time do you defense? At what time do you attack? At what time do you hold? Huo ndio mpira wa sasa. At what time do you create a chance? At what time do you stop a chance? At what time do you use a chance? Umeelewa?
Hapo
Na kitu cha tatu ni commitment. Swala la kumwaga jasho ndio kitu sasa hivi mpira wa sasa hivi unavyochezwa. Na ndio maana umemwona Christian Mbappe. Mbappe si umemwona? Ana mechi ya tatu tangu juzi, lakini nyewe waandishi mlikuwa mnang'ang'ania tu nani? Mutale afungi. Mbappe mpaka sasa hivi ana mechi ya tatu no goal, hata goli la offside hajafunga. Kwa hiyo mtakuwa mjifunze mpira, muangalie mpira, mjue mpira ni nini. Mpira sasa hivi ni vitu vitatu. Haumuhitaji Mbappe, haumuhitaji Neymar, haumuhitaji nani. Mpira sasa hivi chukua, yani just take your techniques from the head coach. Go and use it. Ndio mpira wa sasa hivi. Chukua mbinu kutoka kwa mwalimu, nenda kazitumie kiwanjani. Alafu nenda kamwaga jasho lako, unapata matokeo.
Kwenye create chance imekuwa kama tatizo kwa Simba. Tumeona baadhi kama mechi ya leo chances zimekuwa ni finyu sana kwa Simba. Kwa kuwa unafikiri ni kitu gani ambacho kiongezeke kwa namba 8, namba 10 kuelekea forward ili wapate chance nyingi za kufunga
Kwani namba 10 anayeongoza kwa assist nyingi mpaka sasa hivi ni nani?
Simba?
Si yupo Simba? Sasa Simba itengenezaji nafasi. Simba ndio timu ambayo mpaka sasa hivi ndio ina magoli mengi na pointi nyingi na ndio yuko kileleni. Alafu hazitengenezwi nafasi. Sasa hizi nafasi zipi? Haya magoli yanafungwaje kama nafasi hazitengenezwi? Kwa tuondokane na propaganda, Simba ndio timu iliyotengeneza nafasi nyingi na imetumia nafasi nyingi. Sema sasa uhalisia wa Simba, wakitengeneza nafasi 5 basi zitatumika 3, zitatumika 4. Nyinyi mlikuwa mnataka tengenezwe nafasi 10 alafu mtu apate moja. Kama vile juzi watu walivyocheza na vitoto vidogo vya under 20 vile Kagera kile. Nafasi chungu mzima afu hazitumiki, faida nini? Tengeneza nafasi 4, tumia 3. Huo ndo mpira wa sasa hivi. Ndio maana nikakwambia mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Umeelewa? Unapozungumzia space, maana yake utatengenezaje nafasi, utatumiaje nafasi na utawazuiaje maadui zako nafasi wasizitumie. Huo ndo mpira. Sasa kila nafasi inayotengenezwa ikitumika. Sasa wewe unasemaje zitengenezwe nafasi? Kwa sababu Simba ana pointi 6, goli 7. Jinchas yao hiyo namba 10 mnayoigusa nyinyi. Huyo namba 10 ndo anaongoza kwa assist. Yaani ligi ikistopishwa sasa hivi MVP yuko Simba. Sio, umeelewa? Kuna swali lingine?
Bwana 64, tumzungumzie Ateba leo hii. Anafunga goli zuri, nafasi ya kwanza katika mchezo, lakini pia anapata nafasi ya kufunga goli. Unamzungumziaje mchezaji huyu ambaye hajapata muda wa kucheza ndani ya ligi kuu?
Unayajua majina matatu ya Ateba? Christian,
Lionel.
una baloni bio ngapi hapo? 6. Lionel una baloni bio ngapi? 9. Alafu jumlisha na jina la babu yake ana baloni 14.
Sasa wewe unafikiri atakuwa mchezaji wa aina gani?
Babu yake nani?
Eh?
Babu yake.
Leonel Christian Ateba, unamjua? Swali lingine.
Kwa Simba hii labda tutarajie kitu gani ama makubwa ya namna gani haswa kuelekea katika michuano ya kimataifa?
Tarajia makubwa kwa sababu kwanza Simba ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na vitu vinne. Uwe na good leadership yenye transparent and accountability, saa yenye good forecast, yenye good planning na yenye coordination. Umeelewa? Wanaojua jinsi gani ya kucheza mechi za kimataifa. Yaani kale kaaza msume kaona kale. Ukikachukua kale katimu ukawapa uongozi wa Simba, endesha hii timu katika mashindano ya kimataifa. Sasa hizi Azam tungekuwa tunamzungumzia anaenda kucheza nini? Hatua inayofuata. Umeelewa? Mashindano ya kimataifa sio wachezaji tu. Not on the pitch only but also out of the pitch. Lazima uwe na good leadership ambayo inajua jinsi gani ya kucheza mashindano ya kimataifa. Uwe na benchi la ufundi bora. Benchi la ufundi la Simba umeliona, hakuna mtu mwenye miaka 45 pale. Kocha mkuu ana miaka 43, msaidizi wake 41. Ukija kocha wa makipa ana miaka 40. Kocha wa viungo ana miaka 39. Alafu nenda kwa tajiri, tajiri hajafika miaka 45. Unaona mafikiri ya timu ya aina gani?
Watu wengi wanadai Debora Fernandez hawezi hata kidogo kumfikia Khalid Aucho kwa ubora wake. Unazungumziaje hili?
Yaani wewe ndizi ya Bukoba uifananishe na ndizi ya Lushoto, wapi na wapi shehe?
Eh? Hapo ukiwa unamaanisha nini sasa?
Yaani unapozungumzia Debora Fernandez, kwani Aucho alipata kadi kupitia nani?
Eh?
Mechi ya dabi alipata kadi kupitia nani? Alikamata jezi ya nani? Si huyu Fernandez. Tatizo mnajisahaulisha. Huwezi ukamfananisha, yani Debora Fernandez umfananishe na Khalid Aucho. Yaani mtoto mwenye miaka 23 umfananishe na mtu na miaka 39. Vitu viwili tofauti. Akili nataka, mwili unafanya nini? Nataka iangalie.
Kwa kiwango hichi Simba inatoka wapi kwenye michuano ya kimataifa? Simba.
Mashindano lolote, yani kuanzia African Football League kule ambako watu walijipakazia wamo. Motsepe juzi kashatoa jina, kashatoa sawa uhalisia kwamba hao wanajipakazia, lakini timu nazijua mimi mpaka sasa hivi ni nani. Kwa hiyo African Football League tutakuwa tuko vizuri kwa aina ya kikosi tulichokuwa nacho, na ukija vile vile katika mashindano ya shirikisho msimu huu tuna jambo kubwa tutakaloenda kulifanya. Watu wanywe mtoli, nyama watazikuta chini.
Manula vipi?
Ile Tanzania wani kwani si ujinga ujinga wake tu, lakini Manula sio kipa mbaya. Na yeye mwenyewe umeshuhudia kitu alichokifanya. Yule ndo Aishi Manula. Kwa hiyo Simba ina magolikipa watatu bora. Tuna Ayoub Lakred, sawa, tuna Musa Kamara, tuna Aishi Manula. Kwa hiyo yoyote atakayekaa golini yuko vizuri. Lakini sio mechi ya dabi. Mechi ya dabi wamba wawili.
Eh?
Wamba wawili.
Sare mmeipokeaje sare ya leo?
Salim na Ali Salim pamoja na Musa Kamara, hao ndo magolikipa watakaocheza pale.
Kwa nini Manula asikae kwenye dabi?
Huko niache bado.
Kuna nini?
Bado.
Sare ya leo mmeichukuaje kama mashabiki wa Simba?
Sare ya leo ni tulikuwa tunajaribu kikosi chetu. Sare ni mpira, ni mpira. Sawa bwana. El Hilal Omdurman ni timu kubwa, ina misimu 7 sasa hivi, msimu wa 7 wanacheza makundi mfululizo katika klabu bingwa. Na we mwenyewe umeona makundi, si umeona mtoto mdogo yule kaingia tu mara moja kapanguswa kamasi kawekwa pembeni. Kwa hiyo kule sio mchezo. Umeelewa? Lakini ukiiona timu yani miaka 7 mfululizo wanacheza makundi tu, wanacheza makundi. Na vile vile El Hilal Omdurman ni timu bora kwa sababu kwanza ina kocha bora. Umeelewa bwana? Florent Ibenge ni kocha namba 3 sasa hivi. Kwa kocha anayelipwa pesa nyingi na kocha bora. Sawa, kwa hiyo wana timu bora, wana kikosi bora, wana wachezaji bora. Kwa mfano yule namba 11 yule mwamba alikuwa anacheza Belgium. Ukija huu upande wa kulia yule ambaye alihamia upande wa kushoto, Laundry, yule jamaa.